Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa, katika mwendelezo wa masomo yetu biidhnillahi alkarim. Leo tutazungumzia tiba ya nguvu za kiume. Tutakumbushana au tutajifunza tiba ya nguvu za kiume. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri, kwa sababu watu watastafidi, watu watabenefiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na wewe atakulipa. Naam, ndugu zangu watazamaji, tiba ya nguvu za kiume, kwanza kabisa chukua unga wa habati saudau. Chukua unga wa habati saudau vijiko viwili vikubwa, na chukua unga wa tangawizi zanjabila ambayo imetajwa katika Qur'ani, tangawizi. Chukua unga wa tangawizi kadhalika vijiko viwili vikubwa. Alafu chukua juisi ya kitunguu thaumu. Juisi ya kitunguu thaumu unaipataje? Utachukua vitunguu thaumu, utavimenya vizuri. Ukishamaliza kuvimenya utavitwanga kama unavyotwanga kisamvu ndani ya kinu, utavitwanga. Ukimaliza kuvitwanga utatia maji kidogo kidogo sana, alafu ikamue upate glasi moja ya juisi ya kitunguu thaumu, upate glasi moja ya juisi ya kitunguu thaumu. Ukishapata hivyo vitu, changanya kwenye asali nusu lita. Chukua asali nusu lita, changanya hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Baada ya kuchanganya, kunywa asubuhi, yani kabla hujala chochote, kunywa vijiko viwili vikubwa, na jioni kunywa vijiko viwili vikubwa kabla ya kulala. Kunywa vijiko viwili ya subhi kabla ya kula chochote, na kunywa vijiko viwili vikubwa jioni kabla ya kulala. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama una tatizo la nguvu za kiume kwa hali ya namna yoyote ile, labda awe ni jini mahaba, na hata huyo jini mahaba, kwa sababu majini hawapatani na vitunguu, hata huyo jini mahaba kadhalika anaweza akatoka katika mwili wako kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani Mwenyezi Mungu akipenda. Na ndugu zangu watazamaji, dawa hii nilishawahi kumtengenezea kijana mmoja hapa Unguja, kwa sababu hivi sasa hapa ninavyozungumza mimi nipo Unguja, sehemu moja inaitwa Taveta, na hapa ndipo ninapoishi mimi kwa sasa. Sasa kuna kijana nilimtengenezea hii dawa hiyo ambayo nimewatajia nyinyi. Yeye alikuwa na tatizo, yani kwa mfano time nyingine yani anashindwa kabisa, nguvu zile zinakosekana kabisa kabisa kabisa. Na time nyingine anaweza akaanza safari, lakini akifika njiani gari inazimika, haitaki kuwaka tena. Lakini alhamdulillah nikamtengenezea hii dawa ninayowatajia ndugu zangu watazamaji. Yule kijana baada ya wiki moja kutumia hiyo dawa niliyowatajia, wakati ilikuwa hawezi kurudia safari, time nyingine jogoo anagoma kabisa kuika. Lakini hivi sasa yule kijana yule baada ya wiki moja alinipigia simu akaniambia, ustadhi, sasa hivi yani kwa siku mara chache nimesafiri na mke wangu, basi ni mara tatu.
Lakini tunakwenda mpaka mara 5, mara 6, 7. Alhamdulillahi rabbil alamina. Hii dawa imewafaa watu wengi sana ambao nimewaandalia na hata wale ambao wamejiandalia wao wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni dawa ya au tiba ya nguvu za kiume, na kama utahitaji tukuandalie basi utatupigia, tutakuandalia, na kama utaweza utaandaa mwenyewe, itakusaidia. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.